Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya tafakari za kila Jumapili, nikukaribishe tena tuweze kutafakari kwa pamoja neno la Mungu. Na masomo tutakayoangalia ni masomo ya Dominika ya 32 ya mwaka A wa Kanisa. Tunakaribia mwisho wa mwaka sasa wa kipindi cha liturujia cha mwaka kwa sababu mwezi wa 11 mwishoni tunamaliza kipindi cha liturujia na huwa tunamaliza na sherehe ya Kristo Mfalme. Kumbe zimebaki takriban Dominika mbili hivi ambapo tutaweza kufika mwisho wa kipindi hiki cha mwaka wa liturujia. Lakini hata kwa mwaka huu wa kawaida, tuseme tutumie neno labda mwaka huu wa kiserikali au mwaka wa kawaida. Sasa hivi tuko mwezi wa 11, tunaelekea mwezi wa 12, tunakaribia kumaliza mwaka. Sasa upekee wa kanisa letu Katoliki, tunapokaribia mwisho wa mwaka wa liturujia, masomo yetu taratibu yanaanza kututafakarisha juu ya mambo ya mwisho. Kama ambavyo tunaelekea mwisho wa mwaka wa kiliturujia, mwisho wa mwaka wa kawaida pia, lakini na masomo yanajaribu sasa kutafakarisha juu ya mambo ya baadaye, juu ya maisha yetu ya hapa duniani tukiyamaliza, baadaye hali inakuwaje? Au tunaposema Yesu atakuja mara ya pili, ni mambo ambayo ni ya baadaye. Pengine mambo haya huwa hatuyasemi sana, hatuyatafakari sana, lakini ni mambo ya muhimu sisi kama viumbe ambao tunasafiri hapa duniani, tu mahujaji, tu watu ambao tuko safarini kuelekea maisha mengine ya baadaye. Kwa hiyo leo, kuanzia Jumapili ya leo na Jumapili kama mbili zinazokuja, masomo yetu yatakuwa yanatupeleka huko. Na sasa leo Jumapili hii ya 32 ya mwaka au wa kanisa, naomba tuanze na tafakari yetu na somo la pili. Na somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 4 aya ya 13 mpaka ya 18a na sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14 kwa wale ambao wanapenda somo fupi. Naomba nisome somo hili kusudi tuweze kwenda pamoja. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu yangu, hebu tupeleke mawazo yetu na fikra zetu karne ya kwanza. Karne ya kwanza baada ya Yesu kupaa mbinguni, akawa hayupo kimwili tena na wafuasi wake na mitume wake. Wale Wakristo wa kwanza walipokuwa nasikia mafundisho ya mitume, hata walipokuwa nasoma mafundisho ya Yesu mwenyewe aliyoyafanya kwamba atakuja mara ya pili, walikuwa na fikra kwamba Yesu atakuja mara ya pili muda mfupi, si miaka mingi, na pengine walijua kwamba wakiwa bado wao wanaishi Yesu atarudi. Kumbe walikuwa wanajua wakati wote Yesu atarudi. Na ilifikia mahala mpaka watu wengine wakaacha hata kufanya kazi, wakawa wanajua kwamba kwa nini nifanye kazi wakati Yesu atakuja mara ya pili, na hapo ndio utakuwa labda mwisho wa nyakati, utimilifu wa nyakati. Lakini sasa kulingana na somo hili, waamini hao wa kanisa la kwanza Hasa hili la Tesalonike sasa, wakawa wanajiuliza swali moja kubwa sana juu ya mambo yatakayotokea wakati wa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakawa wanajiuliza swali moja, wanashindwa kupata majibu, kwamba hivi Yesu atakapokuja mara ya pili, wale watu ambao watakuwa tayari wameisha fariki, hatima yao itakuwaje? Na wale ambao atawakuta bado wanaishi, sasa hali itakuwaje? Mfano hata tukirudisha katika mazingira ya sasa, mfano kama Yesu akija mara ya pili sasa hivi, na tunakiri kwenye imani yetu ya kanuni ya imani kwamba atakuja kwa hukumu wazima na wafu, itakuwaje? Wale ambao wameisha kufa zamani itakuwaje? Na wale ambao wakija kama sasa hivi akakutukuta tunaishi mimi na wewe sasa hivi, hali itakuwaje? Sasa Mtume Paulo ndiye akawaandikia barua hao wa Tesalonike akiwapa maelezo juu ya kitakachotokea. Akawaambia hivi kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, kwa maana yake ambao tutakuwa bado tuko hai, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Sio kwamba wale ambao wamekwisha kufa sasa, wale ambao watakuwa hai watawatangulia wale ambao walikwisha kufa. Hapana. Na itakuwaje? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa naona waliokufa watafufuliwa kwanza, wale wengine walio hai watakuwepo sasa. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Kumbe sasa wale watafufuliwa, ni wazi watakapofufuliwa watakuwa na miili kama yetu, halafu tutaungana nao wale ambao watakuwa hai katika mawingu ili tumlaki Bwana pale atakapokuwa amekuja mara ya pili, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa jibu lake ndilo hilo, na nina imani umelielewa vizuri sana. Kumbe hakuna shida ya kuwa na wasiwasi kwamba wale waliokufa itakuwaje, sisi tutakaokuwa hai tutakuwaje. Wote waliokufa watafufuliwa, tutaungana nao. Ni wazi watakuwa na miili tofauti, sio kwamba tutaweza kukumbukana kwamba huyu ni alikuwa babu yangu au alikuwa ni jirani yangu, sasa tuanze kuongea na kukumbukana. Hapana, wale watakuwa na miili fulani ya utukufu. Alafu sasa ndio sasa Yesu atakuja mara ya pili, na basi hapo hukumu ya milele sasa ndipo itakapotokea. Kumbe Paulo mtume akawa amewapa majibu hayo. Sasa najaribu kujiuliza, somo hili pengine lina maana gani kwetu? Kama nilivyotangulia kusema katika utukufu, somo hili lina maana kubwa sana kwetu. Nimesema kwamba tunapoelekea mwishoni mwa mwaka wa kiliturujia na mwishoni mwa mwaka, kanisa, mama kanisa anataka tutafakari juu ya maisha yetu ya umilele. Unajua wapendwa ndugu zangu, maisha yetu ya hapa duniani, mfano tuchukulie mtu aishi miaka 100, japo ni wachache ambao watafikia, lakini hicho ni kipande kidogo sana, kama milimita moja hivi. Lakini baada ya kumaliza maisha hapa duniani, basi ule umilele na roho zetu zinapoendelea kuishi, binadamu anapoendelea kuishi japo katika hali nyingine, yale maisha hayo ni marefu mno, maana yake ni miaka nenda rudi, hatujui mwisho wake ni lini, ni umilele. Ndiyo maana uhusiano sasa wa haya maisha madogo ya kuishi duniani, umeishi miaka 10, umeishi miaka 100, umeishi miaka 60, yana uhusiano mkubwa na maisha haya ya umilele. Sasa masomo haya yanatutayarisha tutafakari juu ya maisha haya ya umilele ambayo ni marefu sana, kwa sababu kwa kujiandaa vizuri kwa haya maisha mafupi ya miaka 100 Mungu atakayokujalia au miaka 60, basi utakuwa umejiandaa vizuri, ukiishi vizuri, umejiandaa vizuri kuja kuishi maisha haya mazuri ya umilele. Kwa sababu gani? Tutakapoishi vizuri maisha yetu ya hapa duniani, Yesu atakapokuja mara ya pili, tutakapopata hukumu yetu ya mwisho, basi tutaweza kuishi na Mungu milele, raha mstarehe. Lakini kama tutakuwa tumeishi ndivyo sivyo Mungu anavyotaka katika maisha hapa duniani, tujue kwamba tutakapokufa kwanza, tutakapopata ile hukumu ya kwanza ya binafsi, hata kabla ya ya ujio wa Yesu wa mara ya pili, kupata huku sasa hukumu ya ujumla ile, basi tutakuwa bado tutaendelea kuishi maisha mfano kama ni ya toharani, ile kusafishwa, au basi kwenda kwenye moto wa milele. Kwa naona tunaalikwa tunapotafakari masomo haya kutukumbusha mambo ya umilele. Ni muhimu sana kwangu na wewe, kwangu na kwako, tuweze kutafakari na kuona mustakabali wa maisha yetu ukoje. Na nilikuwa najiuliza na nimejaribu kuhoji watu kadhaa wakati naandaa wiki nzima naandaa mahubiri haya. Baadhi ya watu nawauliza, hivi tunapokiri kanuni ya imani, Yesu atakuja mara ya pili kwa hukumu wazima na wafu, kitu gani kinakuja kichwani mwako? Wengine wanasema okay, Yesu atakuja, lakini mimi naona ni kawaida tu. Wengine unaona nakwambia kwamba nadhani inanikumbusha niishi vizuri. Wengine wanasema kweli Yesu atakuja, mbona tangu zamani imesema kwenye Biblia, lakini tunasoma kwenye Biblia lakini bado hajaja. Lakini tukae tukijua kama ilivyokuwa kwa watu wa kwanza kwamba muda wetu wa kibinadamu tunavyoupima ni tofauti na Mungu. Mungu yuko juu ya muda na mahali. Sisi tunapohesabu kwamba ni siku moja ni siku mbili, ni kwa sababu jua linatoka mashariki linazama magharibi, usiku, mchana, siku moja, siku ya pili, wiki, mwezi, mwaka, miaka, karne na kadhalika. Lakini Mungu hana hayo. Kumbe kwa Mungu pengine sisi tunayohesabu kama siku moja, mwaka, miaka ya 100, kwa Mungu labda ni kama sekunde moja tu ya muda. Kwa ndio maana pengine tutakapokaa toharani miaka 100, kwa Mungu labda inaweza ikawa kama sijui kama dakika moja sijui au sekunde moja. Mungu yuko juu ya muda na Mungu yuko juu ya mahali. Kwa hiyo tulitambue hilo. Kwa kwamba Mungu atakuja, pengine sisi tunaposubiri miaka 1000, imepita miaka 2000 tangu Yesu aje, tunajiuliza mbona Mungu hajaja, mbona imepita miaka 2000? Kwangu na wewe kwa ubinadamu wetu tunaona miaka 2000 ni mingi, lakini kwa Mungu pengine ni kama sekunde moja, sekunde mbili. Kwa hiyo naona kwamba Yesu aliyoyasema kwamba atakuja mara ya pili, Yesu alikuwa ni Mungu, ni Mungu na anaendelea kuwa Mungu, hakutudanganya. Yesu atakuja mara ya pili. La msingi ni kuombe ujiandae. Sasa baada ya hapo sasa twende somo la Injili. Somo la pili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza mpaka ya 13. Ni juu ya wanawake watano wenye busara na watano ambao hawakuwa na busara. Nasoma. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walipokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Somo hili linaendelea na dhamira tuliyoianza ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati wa karne ya kwanza, kipindi hicho cha wakati wa Yesu, Harusi ya Kiyahudi au tuseme kule kuchumbia au maisha ya ndoa, kuchumbia mpaka mtu anaoa, ulikuwa ni mchakato, na ilikuwa inafika wakati fulani ambapo bwana harusi akishatoa kwa mfano mahali, basi anarudi kwake na familia yake, wanaanza kutengeneza makazi au makao ambayo atakuja yule bwana harusi kuishi na mke wake, na angeweza kurudi sasa kuja kumchukua wakati wowote. Na hata alipomchukua basi ilikuwa sasa wanapenda bwana harusi anakuja hata jioni, wanapita kwenye kama ni mjini au kijijini, watu wana taa zao usiku, wanawasha taa zao, wanashangilia na kadhalika. Na pengine watu walikuwa wanasubiri, hawakujua bwana harusi atakuja saa ngapi, hasa wale wanaokuwa upande wa bibi harusi. Kwa ilikuwa muda wote wanakaa standby, wanakaa kwamba atakuja lini bwana harusi. Sasa ndio hivyo ilivyokuwa kwa ufupi. Lakini sasa hapo naona wale waliokuwa wanawali watano wenye busara wakawa na mafuta ya kutosha, watano hawakuwa na mafuta ya kutosha. Bwana harusi anakuja, wenye mafuta wakawasha taa zao wakaendelea kumpokea. Wale walipoenda kununua mafuta, waliporudi ukumbi umefungwa. Maana yake nini? Bwana harusi anamwakilisha Kristo katika mfano huu. Wale watano wenye busara wakiwa na mafuta, yale mafuta yanawakilisha wale waamini ambao katika maisha yao ya kila siku walikuwa na imani, imani inayowaka, mafuta yale, imani na matendo mema, hayo ndiyo mafuta. Hao ndio waamini wenye busara kama wale wanawali watano wenye busara. Kwa hiyo yale mafuta ni imani na matendo mema. Kwa hiyo hata Yesu atakapokuja mara ya pili, wakati wote wao tayari wana mafuta, wana imani, wana matendo mema, kwa watamlaki Bwana na watakuwa naye huyo bwana harusi wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wale watano wapumbavu ambao mafuta yao yalikuwa kidogo, baadaye yakaisha, wakaenda kununua, kurudi hakuna kitu, ni wale watu ambao pengine tunajiita ni Wakristo, lakini imani yetu ni ya kuyumbayumba na matendo yetu ni matendo ambayo si mazuri mbele ya Mungu. Sasa nikuulize wewe unayenisikiliza, wengine unaniangalia YouTube au unayenisikiliza radio mbalimbali, wewe uko katika kundi gani? Kundi la wale wanawali watano wenye busara au kundi la wale watano wapumbavu? Sasa utajipatia jibu kwa kujitafakari, kwa kujiuliza na kujipatia jibu kutokana na unavyojua unaishi maisha yako namna gani. Imani yako ni thabiti, imani yako ni hai, unamwamini Mwenyezi Mungu, matendo yako ni mazuri na kadhalika na kadhalika. Unasali, unatenda matendo mema, unasoma neno la Mungu, unalitafakari. Vitu hivyo ndivyo vinatufanya mafuta yetu yawe yanabaki, taa zetu zinaendelea kuwaka. Ndio imani yetu, ndiyo matendo mema. Kwa hiyo ni kuombe tunapoendelea kutafakari haya yote, tujue Yesu atakuja mara ya pili kama nilivyokwisha kusema, na tuendelee kujiandaa. Na Yesu mwenyewe amesema hatujui siku wala saa. Na hiyo sasa ndiyo hekima. Tukiwa na maneno na imani thabiti na matendo mema, ndiyo hekima na busara, kama tunavyosoma somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 aya ya 12 mpaka 16. Anasemaje? Anasema hekima hung'aa wala haififii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana nao wamtafutao. Hutangulia kujionyesha kwao wamtakao. Amtafutaye mapema hana kazi ngumu, atamkuta ameketi mlangoni pake. Kwa unaona hekima tena, anatumia kwa Kiingereza, anatumia she, anatumia kama jinsia ya kike, kwamba hekima inang'aa, haififii. Kwa wale wanaomtafuta wanampata, hawahangaiki, na kimsingi wanakuta ameketi mlangoni mwake. Kwa wale wenye imani thabiti, wale wanaomtafuta wanaohangaika kote huko kumtafuta Mungu, hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima. Na anaendelea anasema, kumtia fikarani ni ufahamu mkamilifu, naye mwenye kukesha kwa ajili yake atakuwa mara hana masumbufu. Ukuwa unakesha kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kukuza imani yako na kadhalika, hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo busara.
Yeye huzunguka zunguka mwenyewe akiwatafuta hao wanaomstahili. Njiani hujidhihirisha kwao kwa upendo, hukutana nao katika kusudi. Hiyo ndiyo hekima. Kwa kama una hekima, utakuwa na mafuta ya kutosha kwenye taa yako, ndiyo imani na matendo yako kama nilivyosema. Na kama una hekima, basi utakesha kwa sababu hujui siku wala saa. Tuwe na hekima. Nikutakie neema na baraka. Tuendelee kuombeana. Mwezi wa 11 naendelea kuwakumbusha tuwakumbuke marehemu wetu, lakini hasa zaidi pia na sisi tujiombee, tuombeane ili tuwe na hekima ya kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia ili baadaye tuwe naye milele. Nikutakie neema na baraka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.